Habari Mr. Fagason. Kama unavyoona kwenye video hii, hawa ni watoto ambao wanapatikana katika kijiji cha Ikunguigazi, kata ya Ikunguigazi, wilaya hii ya Mbogwe. Hawa watoto wamejeruhiwa na mbwa, kwa maana ya kwamba ameng'atwa na mbwa. Hivyo basi, kama wewe mtetezi wetu wa wanyonge, tunakuomba hawa watoto pengine uweze kuwasaidia, kwa sababu familia hii inavyosema haijiwezi.
Na mtazamaji wa Mbogwe Media, leo tumefunga safari mpaka kijiji cha Ikunguigazi katika kitongoji cha Nyikonga ambacho tumekutana familia ya bibi ambaye anaeleza namna ambavyo yalitokea matatizo mwaka 2024 tarehe 30 ya mwezi wa tatu, ambapo anasema baadhi ya watoto ambao tumewaona hapa waling'atwa na mbwa wa kichaa ambaye aling'ata watoto watatu katika familia hii, na mara baada ya kung'atwa alikwenda katika mtaa mwingine na kung'ata watoto wengine wawili, jumla ikakamilika idadi ya watoto watano. Sasa baada ya kupata matibabu walilazimika kuchangia kiasi cha shilingi 30,000 kwa ajili ya kupata sindano ambazo zingeweza kuwasaidia kuwa hai. Zoezi hilo lilifanyika, lakini kutokana na hali duni ya kimaisha ambayo familia hii inaikumba, hawakuwa na fedha kwa ajili ya kulipia watoto hao watatu kupata huduma ya sindano. Wakaamua kufunga safari kama anavyozungumza bibi mpaka kwa mchungaji Peter, ambaye mchungaji Peter aliweza kuwaunganisha na ndugu Fagason Aaron Masasi kwa lengo la kuweza kupata msaada. Na mara baada ya kupigiwa simu, Fagason aliweza kujitoa kiasi cha shilingi 100,000 ya Kitanzania kwa lengo la kusaidia vijana hao ama watoto hao ambao waliweza kupatiwa watoto wote watano waliokuwa wamelazwa katika hospitali hiyo ili waweze kupata huduma ya sindano. Na tumefika mpaka kwenye familia hii, mama anaeleza namna ambavyo watoto walipata huduma na wakapona, lakini bahati mbaya baada ya miezi kadhaa mtoto mmoja miongoni mwa wale watoto watatu aliweza kupoteza maisha, na hii ni kwa sababu ya maradhi mengine ambayo yalifuatia baada ya hayo ya kung'atwa na mbwa.
Asante. Mimi naitwa Makwaya Mahira, nakaa sehemu kitongoji cha Nyikonga. Tarehe 30 mwezi wa tatu nilipata tukio hapa. Wajukuu wangu wawili waling'atwa mbwa. Ilikuwa ni muda wa saa 12, nilikuwa jikoni ninawasha moto. Kale kejukuu kangu kakubwa kakaniita, "Bibi, wasalimi wameng'atwa mbwa." Kwendako nikakuta mtoto kamemwangusha mwenye majani, hiyo mbwa imemwangusha mwenye majani. Mwingine naye nilipoendako nikamkuta ameng'atwa kwenye mkono. Sasa jukumu nililochukua, niliagiza pikipiki na yule mwenzangu ambaye tunakaa naye, naye mjukuu wake aling'atwa. Tukachukua pikipiki kwenda kwenye zahanati. Tulipofika pale zahanati, wale watoto walipata huduma. Sasa walipopata huduma, gharama sasa kesho yake asubuhi wakatuambia kila sindano 30,000. Sasa ndipo tukaenda kwa mchungaji anaitwa Peter, wale watoto kwenda kupata chochote, maana walilala bila kula. Sasa huyo Peter akampigia simu Fagason kwamba huku imetokea tukio, watoto wameng'atwa mbwa, na wale wakina mama wale mazingira yao hayaridhishi. Sasa ndipo Fagason akatoa msaada.
Alitoa msaada kiasi gani?
Mimi nilipewa shilingi 30.
30,000.
Eh.
Lakini tunaambiwa ilitumwa shilingi 100,000.
Walikuwepo wengine ambao walikuwa wameng'atwa, maana ilianzia huko 40 yangu. 40.
Ina maana huyo mbwa siku hiyo aling'ata watu wengi.
Wengi.
Yaani tena tuseme sita.
Sita, maana alitoka hapa hiyo mbwa ikaenda hivi, ikaonana na mama mmoja anatoka kwenye kikundi, ikamkimbilia. Sasa akaanguka hivi, alikuwa na mtoto mgongoni. Sasa kule kuanguka hivi ikaenda kumng'ata kwenye tako. Amekaribia sasa kwa Mwana Rushinge, ndipo akapiga yowe. Wale vijana wa kwa Mwana Rushinge wakaja wanakimbia, ndipo wakaliua.
Kwa hiyo ina maana baada ya kufika pale hospitali mlikuta na watoto wengine ambao na wenyewe waling'atwa na hiyo hiyo mbwa huyo huyo, ambao na wenyewe walihitaji pia msaada. Kwa hiyo ina maana ile pesa ambayo Fagason alituma 100,000 akawagawanyisha watu watano kwa maana ya shilingi 20,000 20. Sawa. Na baada ya kutoka hospitali hapo mlirudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani sasa ikawaje?
Tunawapeleka kwenye sindano.
Ilichukua kama muda gani mnaenda kwenye sindano?
Ilikuwa ni wiki, tulimaliza wiki 3. Tunaenda.
Baada ya hapo sasa kupata sindano, kilichofuata ilikuwa ni nini? Watoto walipona wakarudi nyumbani au kilitokea nini tena?
Baada ya watoto kumaliza sindano, wawili walipona, ila yule mwingine alitangulia mbele za haki kwa ugonjwa mwingine tu.